Timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali katika michuano ya vijana wa ukanda wa CECAFA baada ya kuifunga Kenya kwa bao 1-0.
Lengo lipo karibu kufikiwa kama ambavyo mipango iliwekwa. Timu ya taifa ikishiriki michuano hii mchezo wa pili baada ya sare ya kwanza, ushindi kwenye mchezo dhidi ya watani wetu wa jadi Kenya unaifikisha timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 nusu fainali, na nusu fainali itafanyika siku ya Jumanne. Ushindi huu umetufanya Azam Sports kumfikia katibu mkuu wa shirikisho kuweza kupata kile ambacho kama shirikisho wamekipokea baada ya matokeo haya.
Ya, kwa kwanza tathmini yangu ni kwamba unaona kuna maendeleo makubwa kwa vijana wetu. Ukiona jinsi walivyoanza mechi ya kwanza na walivyocheza mechi ya pili, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Unaweza ukaona namna ambavyo wametengeneza nafasi nyingi sana kwenye mechi ya leo. Kwa maana ya timu ina maendeleo mazuri. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa baada ya mechi hizi mbili. Lakini sio mabadiliko tu, inaonyesha namna ambavyo maandalizi ya kuanzia chini yanavyolipa. Kila siku wanasema hakuna shortcut kwenye football. Lazima uinvest kuanzia kwenye grassroots. Kwa hiyo maana ya kile ambacho tunakifanya ndio unaweza kuona matokeo yake kinaonekana ndani ya kiwanja. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunafuzu. Na ili ufuzu mashindano haya ya under 17 AFCON lazima uingie finali. Kwa lengo la kwanza itakuwa ni kuweza kushinda mechi hiyo ya Jumanne na yote ambaye atakuja mbele yetu ili tuweze kuingia finali kwa maana ya kuhakikisha kufuzu.
Watanzania wachache ambao wapo hapa Kampala, Uganda, toka siku ya kwanza ukifuatilia timu ya taifa ya Tanzania, Peter Simon, atueleze kwa namna ambavyo umepokea na ulivyoitazama timu ikifanikiwa kufuzu kutoka kwenye makundi na kwenda nusu fainali.
Kwa kweli timu iko vizuri sana ya Tanzania, na mimi nimeanza kuwafuatilia muda mrefu. Hii timu unaiona inacheza hapa ya Serengeti Boys kwa maana ya national team ya Tanzania under 17 ni timu ambayo inatunzwa na kufundishwa mpira kule Tanga, na nimeona nashiriki mashindano mengi ya ndani pia. Na wachezaji unaweza kuona kama wanafanya vizuri kwa sababu wanakaa na walimu muda mrefu, na kutokana na hiyo yote umeona leo wameweza kutinga hatua ya nusu fainali, na sio kwa kubahatisha. Hata ukiangalia tofauti ya timu yetu na zile timu nyingine, unaona kabisa hawa wachezaji wetu ni wachezaji ambao wamekaa kwa muda na wamekuwa wakifundishwa pamoja, na unaona kabisa hata ushirikiano wao kwa wao. Kwa hiyo nipongeze sana jitihada za Federation ya Tanzania chini ya Karia na katibu mkuu Kidao nimemwona hapa. Unaona jitihada wanazofanya kuandaa timu zetu za vijana kufanya vizuri kwenye mashindano tofauti tofauti zinaonekana.
Na huu ni mchezo wa pili baada ya timu kuanza michuano hii hapa Nakivubo Hamzi Stadium katikati ya jiji la Kampala. Kutokea hapa nikiripoti kutoka Azam Sports, James Samuel.